Sultan and Sultana, come along and see. Learning Islam with you and me. Kindness, prayer, truth each day. Allah loves when we live that way. Sultan and Sultana, hooray, hooray. Sharing good deeds in a happy way. Smiles and salam, that's how we play. Sultan and Sultana, hooray, hooray. Learn, laugh, and grow, inshallah.
Leo ni siku ya madrasa, lazima nifike mapema. Leo nataka kuanza siku vizuri. Afya ni amana kutoka kwa Allah.
Usafi huanza asubuhi na huleta utulivu wa moyo. Leo nitakuwa makini zaidi katika kila kitu. Leo sitasahau vitabu vyangu tena. Kujifunza Qur'an kunahitaji maandalizi mazuri. Mpangilio mzuri hufanya akili iwe tulivu. Nitahakikisha kila kitu kiko tayari kabla ya kuondoka.
Hii basi bado? Tumesimama muda mrefu, tunaweza kuchelewa madrasa.
Subira ni sehemu ya adabu. Bila subira, mtu hufanya maamuzi ya haraka yanayoweza kumuumiza yeye au wengine.
Salamu alaikum watoto. Leo tutajifunza dua muhimu za kila siku. Dua ya kuingia msalani.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith.
Dua ya kutoka msalani.
Ghufranaka.
Ghufranaka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Karibuni watoto wangu, nendeni mkajitayarishe. Chakula cha saa 10 mkiko tayari.
Naam mama.
Insha Allah tutakula kwa adabu. Kwanza tuseme dua kabla ya kula.
Bismillahi wa ala barakatillah.
Bismillah.
Chakula kimekuwa kitamu sana. Alhamdulillah, tumekula na kushiba kwa neema ya Allah. Sultana, na tuseme dua baada ya kula.
Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin.
Amen. Leo madrasa nilijifunza kitu cha muhimu sana, adabu za msalani na dua zake. Kabla ya kuingia msalani tunasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Tunaingia kwa mguu wa kushoto na tunanyamaza ndani. Tunatoka na mguu wa kulia na tukitoka tunasema ghufranak. Rahisi sana, sivyo?
Na usafi ni muhimu sana. Hivyo tukitoka tunaosha mkono na sabuni na maji yaliyo safi.
Sasa ni wakati wa hadithi za Babu Suleiman. Tujifunze na tufurahie pamoja.
Karibu watoto. Leo tutajifunza hadithi nzuri. Nami Babu Suleiman. Kuna simulizi ya zamani nitakayowasimulia leo. Hapo zamani za kale kulikuwa na babu mzee aliyeishi kijijini. Kila asubuhi alikuwa anakaa chini ya mti mkubwa na kuangalia watoto wakicheza. Siku moja mjukuu wake akamuuliza, "Babu, siri ya maisha mazuri ni nini?" Akasema, "Maisha mazuri ni kama mti huu. Unahitaji mizizi imara ili usianguke. Mizizi ni heshima, nidhamu
na ukweli.
Bila vitu hivi, mtu huanguka
kama mti usio na nguvu. Na matawi ni nini babu?
Matawi ni matendo yako, kazi, kusaidia wengine na kufanya mema. Yanaonyesha jinsi ulivyo ndani. Na matunda ni matokeo ya maisha yako. Ukipanda mema, utavuna mema.
Tunatumai umefurahia kusoma. Endelea kutabasamu. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwenye akaunti zetu za mitandao ya kijamii za ALIHSAAN Kids na ALIHSAAN TV. Na tutaonana tena wakati ujao, insha Allah.
Asante kwa kutazama. Maasalam.